Tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwanadada Shilole ameweza kuonekana mkoani Arusha. Kupitia Instagram page yake ameweza kutupostia akiwa mkoani huko, na tunakumbuka kwamba hapo nyuma kidogo alikuwa ameweza kupata matatizo kutoka kwenye ndoa yake baina yake yeye na mumewe Uchebe, lakini kutokana na situation ambayo ilikuwa imeenda, watu wengi walionekana kutokupenda, lakini kupitia Instagram page mwenyewe aliweza kuja kupost picha ambayo ikimuonesha na kuweka ujumbe mrefu sana na kuweka wazi au kama kuweka clear hili jambo. Kwa kuanza pale alianza, salam ndugu zangu, nimeona upendo, nimeona heshima na kukubalika kwenye kiwango cha pekee katika wakati huu wa changamoto niliyokutana nayo. Nashukuru sana kwa upendo wenu, nashukuru sana wote mlionijali hali na kuniombea dua. Kuhusu maendeleo yangu, mimi niko sawa, naendelea kupambana. Changamoto ni sehemu ya maisha, haziwezi kunifanya nianguke, lakini vyote hayo si kwa nguvu zangu, ni Mungu na upendo wa Watanzania wenzangu mnaonitakia mema. Maisha yaendelee, tuendelee kujenga jamii yetu, jamii itakayokataa kabisa unyanyasaji wa kijinsia. Aliweza kuweka hivyo kupitia Instagram page yake, na Baba Levo bwana ambaye ni rafiki yake karibu sana alikuja kwa comment fulani ambayo alicomment hapo kidogo, aliandika kwamba safi mama lao, usirudi kwa fundi garage, yule atakuua. Hii ni comment ambayo anaweza kuirudia mara kwa mara Baba Levo, na ameshaweza kusikika mara kibao kadha wa kadha akifanya interview. Sasa leo 14 Julai, mwanadada Shilole ameweza kuonekana mkoani Arusha na kutupostia kupitia Instagram yake, lakini watu wanakuwa wanajiuliza labda huenda kutokana na ile situation ambayo imemtokea, usikute labda angekuwa ni mtu ambaye yupo kwenye stress sana, yuko kwenye mawazo. Asilimia kubwa tunavonaga inapokuwa anatokea haya kwa watu wengine, hata kama yupo kwenye kazi fulani unakuta anapotea kabisa, kama yupo kwenye romance tuseme hata ya muziki unakuta anapotea kabisa, kwenye romani ya filamu unakuta anapotea kutokana kama stress na vitu kama hivyo. Lakini kwa mwanadada Shilole imani watu wanawake wengi wanaenda kujifunza kupitia yeye. Kupitia Instagram page yake watu wakajiuliza kaenda Arusha sasa kufanya nini, lakini ujumbe ambao aliweka hapa chini alisema, niko Arusha kukutana na kina mama wenzangu, tunakutanishwa na jukwaa la Naweza TZ kujadili masuala yetu ya ulezi, tuambizane kuhusu huduma za afya wakati wa ujauzito, baada, tuambizane jinsi ya kuwalinda watoto wetu hususan wale wenye chini ya miaka 2. Sasa unaweza ukaona hapo kwa kitu gani ambacho ameendelea. PETITMANI ambaye pia ni mshikaji wake huye, mzazi mwenza wa Esma Platnumz, alikuja akadondoka kwa comment engineer, yani kama kuna deal fulani vimuongoza mitambo. Lakini pia Official 9 naye akasema dada yangu mzuri mzuri, waliweza kucomment kupitia hiyo posti. Lakini kuna kitu ambacho unaweza kujifunza hapa, ingawa pamoja na matatizo ambayo yameweza kutokea kwa mwanadada Shilole, lakini still bado anaendelea kupambana na kufight na kuonekana mtu mwenye furaha muda wote, mwenye bashasha, kwa sababu kama unavyoweza kuziona hizo picha zake, yuko nice hapo maeneo ya airport, yuko mwenye happy yake, tabasamu lenye uzuri kabisa. Nini kitu ambacho umekipenda mtazamaji? Kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa mwanadada Shilole pamoja na matatizo yote yaliyomtokea, lakini yuko fresh kabisa na mambo mengine yanazidi kuendelea. Una kitu chochote cha kusema, unaweza ku drop chini comment yako hapa. Mimi naitwa Twitch, na nikusisitize tu usiache kufanya lile tendo la kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata update zote na kuswitch on notification. Till next time, hii hapa ni Bona Story.